Kitaifa ya KPSEA na KCPE inapoingia siku ya pili nchini, Waziri wa Usalama wa Ndani Kithure Kindiki amezuru sehemu zinazoshuhudia utovu wa usalama kukagua mikakati ambayo imewekwa ili kuhakikisha mitihani hiyo inaendelea kikamilifu. Aidha, mitihani hiyo imeingia siku yake ya pili hii leo.
Watahiniwa wa KPSEA na KCSE wanapofanya mitihani yao kwa siku ya pili, Wizara ya Usalama wa Ndani ikiongozwa na Waziri Kithure Kindiki inafanya kila iwezalo ili kuwezesha mitihani hiyo kufanyika kama ilivyoratibiwa. Waziri Kindiki anafanya ziara katika maeneo ambayo yanashuhudia mashambulizi ili kujadili mikakati ya usalama. Huku hayo yakijiri, katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang, ambaye amezuru shule ya msingi ya Ngong Township, amekiri kuwa mitihani hiyo inaendelea vyema licha ya changamoto ambazo zimeshuhudiwa maeneo kadhaa.
Other than a few places where there were some rains, like in Marsabit, some parts of Wajir, but still the examinations were done. Government had adequately mobilized. We had quite a number of helicopters in those regions. We are aware that the most difficult was in Marsabit because, notwithstanding the availability of helicopters, the early part of the morning was fairly mist, which also made it difficult for the choppers to take off. But at the end of the day, we are very happy that the whole country was able to sit for the examinations.
Katibu Belio Kipsang ametoa hakikisho kuwa watahiniwa wote watashughulikiwa ipasavyo ili kuwezesha kila mtahiniwa kufanya mitihani hiyo.
Those who will not be able to sit for this KCPE, we shall be able to look at ways in which, as government, we shall assist these children to transit to the next level. So between now and the time we release the results, we shall make sure that we shall have created mechanisms of supporting these children to transit. Our teams, the county directors of education and the whole fraternity that deal with this examination, are consolidating numbers. By the time we clear these examinations tomorrow, we shall be adequately prepared to be able to engage on the numbers.
Mitihani ya kitaifa ya KPSEA na KCPE ambayo ilianza hapo jana inatarajiwa kukamilika kesho, huku mitihani ya kukalia KCSE ikianza rasmi tarehe 6 Novemba na kukamilika tarehe 24 ya mwezi wa Novemba, huku ikiwa mara ya mwisho kwa mitihani ya KCPE kufanyika nchini. Beatrice Kageha, Look Up TV.